Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa injili ya namna hii sio kila mtu atapata neema ya kusikia. Yaani okay, shetani hatakuruhusu watu waje kanisani waweze kusikia hivi, wafunguliwe, hawezi kuruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes bora mwalazimishe njoo kanisani hata kwa nguvu, upate tu uelewa kwamba wewe vitu vingine tunavita tayari. Mungu anasema akatawale. Amuumbi tu mwanadamu, anasema nenda tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale. Kwa hiyo kutawala ni haki yangu mimi. Sema kutawala ni haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutawala ni haki yetu. Kuna mambo katika hii dunia hayahitaji uombe, hatuhitaji kukemewa pepo. Kuna vitu vingine sio pepo, ila ni uelewa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vitu vingine wala sio pepo, ila ni uelewa mdogo hafifu wa neno la Mungu. Na kitu anachokifanya shetani kwenye maisha ya mtu ni kukuondolea utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Yaani atakachopambana nacho shetani kwenye maisha yako ili ahakikishe autawali ni kuondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu wa Mungu ni uwezo wa kumwelewa Mungu, ukajua nini Mungu anafanya, nini Mungu anaweza. Ile nguvu ya kumwelewa Mungu ikipungua kwenye maisha yako, inaondoa ujasiri wa wewe kumtafuta Mungu, inaondoa ujasiri. Yani shetani anaweza kuzungumzia kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaleta ujasiri kwenye maisha yako, kwamba sasa ile anaondoa ile nguvu ya kujiamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Akisha kuondolea ile access ya kutambua hilo, kuna vitu huwezi kuombea kwa sababu unahisi haufanani navyo. Unaelewa hapo sasa kwamba kuna level ya kumfahamu Mungu ikiondoka kwenye maisha yako, kuna vitu hautaweza kuviomba, kuna vitu hautatafakari, hautaweza kuvitafakari kwa sababu sasa unahisi haufanani navyo. Unahisi kwamba hivi vinafaa watu fulani, alafu haviwafai mimi, havinifai. Hiko ndicho shetani anachofanya kwenye maisha ya watu. Ujione kwamba wewe ni mdogo, ujione kwamba wewe hufai, ili akupunguzie nguvu ya kujiamini, ili akupunguzie uwezo wa kumjua Mungu, ili akupunguzie ile nguvu ya kuomba. Ujione kwamba kuna vitu ninaweza nikaombea, afu kuna vitu ninaweza nikavitaka, lakini kuna vitu siwezi nikavitaka. Lakini ngoja nikwambie, Mungu aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ndani yako, una uhakika, una nafasi, una uwezo, una mamlaka ya kuomba chochote au ya kutaka chochote, alafu Mungu akakupa. Mungu anamwambia Musa, takeni vitu kwa Wamisri. Alafu anamwambia takeni vingi wala sio vichache. Unaelewa point? Kwa hiyo usije ukaruhusu shetani akakusemesha mambo ya nyuma ambayo ulishayatubia, ambayo ulishayaacha. Akakusemesha vitu ambavyo vilishapita kwenye maisha yako. Usiruhusu shetani. Kila siku unapoamka hakikisha siku yako ni mpya, inaamka na nguvu, unaamka na neno la ufunuo, unatembea nalo kwa siku. Kwa hiyo sasa hebu chagua. Mungu kati wana wa Israeli wanaingia Misri, wanaingia Kanaani. Kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anamwambia Musa, nimeweka mbele yenu uzima na nini? Chagua uzima ili uishi, chagua mauti ili ufe. Kwa hiyo chochote unachokitaka wewe, Mungu akumlazimisha Adamu na Hawa waache kula tunda, wala nyoka hakuwalazimisha. Mungu hakumlazimisha Adamu na Hawa wasile tunda, wala nyoka hakuwalazimisha wale tunda. Sijui kama sentensi yangu inaelewa. Mungu hakuwalazimisha wasile, wala nyoka hakuwalazimisha wale, ila walichagua wao. Mungu aliwaambia msile matunda yote ya bustani huyu mnaweza mkala, lakini sio mti fulani. Shauri. Shauri kawashauri. Afu nyoka akaja akamwambia hivi, matunda yote haya mnaweza mfanya nini? Mkala, kwa sababu mkila mtafanana na Mungu. Akawashauri. Alafu wao wakachagua kula. So katika hii maisha tulionayo sisi ni nini? Ni kuchagua. Tunafanya nini? Ni kuchagua. Unachagua uishije, unachagua uweje, unachagua umiliki nini. Mungu akamwambia chagueni uzima. Kumbe kila kitu tunafanya nini? Tunachagua. We choose everything. Tunachagua kila kitu. Kuanzia leo chagua Chagua yaliyo mema, chagua yaliyo mazuri, chagua yaliyo bora, chagua ushindi, chagua uzima, chagua uponyaji. Ndio kuna magonjwa na kuna uzima, chagua uzima. Kuna utajiri na kuna umaskini, chagua utajiri. Kuna kukataliwa, kuna kukubalika, chagua kukubalika. Chagua uzima, chagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyaona kwenye maisha yako vitu vimekuja, wewe unachagua kizuri, unachagua kilicho bora. Chagua, chagua. Hata mbele yako kionekana kibaya, unakataa, unasema hapana, wewe ugonjwa sikutaki, mimi nataka uzima, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachagua uzima kwenye kila jambo, tunachagua uponyaji, tunachagua uzima. Tumepewa na mamlaka ya kutawala, tunatawala hata miili yetu. Kwa hiyo miili yetu haitaumwa, miili yetu itakuwa mizima, hata magonjwa yakija tutatawala. Ya huu mwili ni hekalu la Mungu. Magonjwa hayakai hapa, udhaifu haukai hapa. Huu mwili yetu tunatawala. Huu mwili wangu ni hekalu la Mungu, ninamtumikia Mungu. Sitamtumikia Mungu nikiwa naumwa magoti, sitamtumikia Mungu nikiwa naumwa mbavu, sitamtumikia Mungu kifua kikiwa kinagonga, sitamtumikia Mungu na vichomi, sitamtumikia Mungu na vidonda vya tumbo, sitamtumikia Mungu na pressure, sitamtumikia Mungu na visukari. Nachagua uzima kwa jina la Yesu Kristo. Nachagua uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Yote magonjwa yanayokuja kwenye maisha yangu hayatakuwepo sehemu ya mwili wangu. Nachagua, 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 nachagua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa juzi nikawasomea ile Yohana 6:63 nasema kwamba maneno haya niliyowaambia ni roho na roho hii. Hebu soma Yohana 6:63. Yohana 6:63.
Nasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Amen.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni nini? So all the time make sure unaongea maneno ambayo yanaleta uzima. All the time chagua kuongea maneno yaletayo nini? Uzima. Kumbe maneno tulio haya maneno ni nini? Ni roho, alafu roho hii inaleta uzima. Kwa hiyo hata kama kuna magonjwa tunachagua kuongea maneno yanayoleta uzima. Hata kama kuna madhaifu tunachagua kuongea maneno yanayoleta uzima. Hata kama kuna shida, kuna matatizo, lakini hatutaongea maneno yenye kuleta matatizo, tutaongea maneno yanayoleta uzima. Maneno haya tulioambiwa ni roho, tena roho inaleta uzima. Ndio, kwenye magonjwa roho, maneno yanaleta uzima. Kwenye chochote kile maneno linaleta uzima. Chagua, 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 chagua kuongea maneno yenye uzima. Chagua kutawala maisha, tawala ulimwengu wako wa roho. Zaburi 119 mstari wa 99.
Zaburi 119:99 nasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote,
Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Kwa nini?
maana shuhuda zako ndizo nizifikiriazo.
Maana shuhuda zako ndizo nizifikiriazo.
Nizifikirizo.
Daudi anasema yeye ana akili kuliko wakufunzi wake. Alafu anasema kwa nini nina akili kuliko wakufunzi wangu? Kwa sababu shuhuda za Mungu ndizo ambazo nazifikiria. Kwa maneno mengine, maneno ya Mungu ndiyo ambayo ninayoyafikiria. Kwa maneno mengine, sheria ya Mungu ndiyo ninayofanya nini? Oh, ngoja niwaambie sasa leo. Ngoja nikwambie, nikubadilishie akili. Daudi anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, kwa sababu shuhuda zako ndizo nizifikiriazo. Ndio maana alipokutana na Goliath, Daudi alisema ya kwamba niliwahi kuua dubu, nilikutana na simba nikamuua, nilikutana na dubu nikamuua. Biblia inasema kwamba Daudi anasema kwamba simba alipokuja akakamata kondoo wa baba yangu, nilimkimbilia yule simba na nikamnyang'anya kondoo kwenye mdomo wa simba, nikamkimbilia dubu nikamnyang'anya. Yani Daudi hakukimbia simba, Daudi hakukimbia dubu, Daudi alimkimbiza simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Daudi hakumkimbia simba, ila Daudi alimkimbia. Hata shetani anaweza akakukimbia kumbe.